Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Karibuni watu wa Mungu katika mfululizo wa semina ya neno la Mungu ambayo inatuandaa kwa ajili ya majira yaliyoko mbele yetu, majira ya mavuno, na pia inatuandaa kwa ajili ya mwaka mwingine ambao tunautazamia kwa neema ya Bwana. Na kichwa cha somo letu kinasema tambua agano la mafanikio pamoja na mavuno. Tambua agano la mafanikio, na hasa tukiangalia na swala lile la mavuno, tunaongozwa na kitabu cha Mwanzo 26 ule mstari wa 12. Mwanzo 26 mstari wa 12. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Lengo la somo hili ni kutupa kutambua namna ya kujiunganisha na ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni katika eneo la fedha na mali, namna ya kujiunganisha na msaada wa ufalme wa mbinguni katika eneo la uchumi, katika eneo la maisha yetu ya kila siku ambapo Bwana hutupa riziki zetu. Lakini namna gani tunaweza kutambua kufanikiwa ndani ya Yesu? Namna gani tunaweza kutambua kufanikiwa ndani ya Yesu? Na wale ambao tulikuwa pamoja jana, tulijifunza kupitia neno hili la Isaka alivyopanda mbegu na mwaka ule akapata vipimo vingi, na namna ambavyo Bwana alimbariki. Na tukaona namna ambavyo Bwana anaweza akatubariki kwa namna mbalimbali. Bwana amekusudia kutubariki kwa namna mbalimbali. Na tuliona Isaka alipita kwenye misukosuko ya njaa, maana kulikuwa na njaa kama iliyotokea wakati wa Ibrahimu, na Isaka akatamani kwenda Misri, lakini Bwana akamwambia usiende Misri, kaa katika nchi nitakayokuonyesha. Akasema nitakubariki, nitakuzidisha, na katika wewe uzao wako mataifa watajibarikia. Na ndipo Isaka akakaa Gerari. Na ule mstari wa 12 ndipo Biblia inasema akapanda mbegu katika nchi ile. Na tuliangalia mambo kama matatu katika mstari huu, kwamba Isaka alipanda mbegu katika nchi ile. Alipanda mbegu sawasawa na maelekezo ya neno la Bwana, kwamba Isaka hakupanda tu mbegu, alipanda katika nchi ambayo Bwana alimuelekeza. Tukasema leo nchi ile ambayo Bwana amekuonyesha ambapo unatakiwa upande mbegu ni ipe. Yawezekana mbegu yako ni biashara, yawezekana mbegu yako ni ofisi. Mimi sijui namna Mungu alivyokuita, lakini iko nchi ambayo Mungu anataka upande mbegu. Sasa ukipanda kwingine usiseme kwa nini Yesu amenyamaza. Usiseme kwa nini Yesu amenyamaza. Hata kuuliza umepanda kwenye nchi niliyokuelekeza. Maana Misri kulikuwa na rutuba, kulikuwa na maji na kulikuwa na chakula, lakini akaambiwa apande mahali ambapo hapaonyeshi kama panaweza pakawa na matokeo. Maana yake aondoe tegemeo lake kwenye mazingira, aweke tegemeo lake kwa Bwana anayesema naye. Haleluya. Na tukaona namna ambavyo Bwana alisema atambariki kwa ajili ya baba yake Ibrahimu, lakini ilibidi apate kutii maelekezo ili aunganishwe na zile baraka ambazo Mungu amezikusudia, kwamba tunabarikiwa, tunafanikishwa kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo. Bila msalaba jitihada zetu hazina maana. Mambo yote tunayapata kwa sababu ya kazi ya Yesu iliyokamilika pale msalabani. Ina utoshelevu wote wa kutusaidia, lakini kuna kanuni za namna ya kujiunganisha na hiyo neema tunayoipata msalabani kwa imani. Haleluya.
Na tukasema kwamba alipata vipimo vingi, alifanikiwa alipofanya kwa maelekezo. Tukasoma Mwanzo 26:13 hadi 14. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamuhusudu. Na Biblia inasema Bwana alimbariki. Tukasema alibarikiwa katika levels tatu. Baraka ya kwanza ilimfanya awe mkuu, alafu kukawa na baraka iliyomfanya azidi kustawi, na kukawa na baraka iliyomfanya awe mkuu sana. Maana hata baraka zina viwango, kama ambavyo neema ina viwango, inaweza ikawa kubwa ikawa ndogo. Haleluya. Alikuwa nikijifunza na kumwambia Mungu anisaidie kuitambua neema aliyoweka juu yangu na namna ambavyo ninaweza kuitumia kutimiza huduma ambayo Mungu amenipa. Ni muhimu sana. Niliona vitu vingi vya ajabu, sina muda wa kukuambia hapa. Kwa Bwana alimbariki Isaka akawa mtu mkuu sana. Na unahitaji baraka ya Bwana kuliko vitu vyote. Haleluya. Na pia tukajifunza tofauti ya kufanikiwa ndani ya Yesu na kufanikiwa nje ya Yesu. Tukasema wako watu ambao wana mali, wana fedha nyingi, ni matajiri, lakini hawana ushirika mzuri na Mungu, hawamjui Mungu. Na wana maisha. Lakini kuna wale ni matajiri wamefanikiwa, wako ndani ya Yesu. Na nilikuonyesha hata mifano kwenye Biblia. Kuna habari ya tajiri mpumbavu, lakini kuna habari ya tajiri na Lazaro kwa uchache. Lakini wako pia kina Nabali, kwa mtoto wa mchungaji, maana natokea kwenye familia ya kikuhani. Lakini Biblia inasema alikuwa mpumbavu, alikuwa hana akili kama jina lake Nabali, ila alikuwa tajiri, alikuwa maarufu, lakini alikuwa hajali watu. Biblia imemtaja. Zimekumbusha kidogo yale ambayo tumejifunza ibadani kwa wale ambao tulikuwa pamoja. Uko tayari tuendelee sasa na semina yetu? Haleluya. Leo tunaendelea kuweka utangulizi ili kuelewa kile ambacho kiko mbele yetu. Biblia ina mkazo mkubwa kuhusiana na fedha na mali. Kumbuka tunahitaji ufahamu wa rohoni kuhusiana na fedha na mali. Maana Biblia ni kitabu cha rohoni, lakini kimeandika habari za maisha ya kila siku ya mwanadamu, na utakuta maisha ya kila namna. Na wasomaji wa Biblia wanapoangalia swala la fedha na mali katika Biblia wanaona vitu vya ajabu sana. Nilipoona hichi nikashtuka sana kwamba Biblia, kwa mfano Agano Jipya, limeandika habari ya fedha, habari ya uchumi, habari ya mali mara nyingi zaidi kuliko ilivyoandika habari ya imani na wokovu. Japokuwa habari zote zinaunganishwa, zina ufunuo juu ya imani na wokovu, lakini zilivyoandikwa nyingi zimeandikwa kiuchumi. Unaweza ukasoma mwenyewe katika Agano Jipya, ukitafuta labda ukigugu, unaweza ukapata kwamba kuna mistari 215 kuhusiana na imani, alafu kuna mistari 218 kuhusiana na wokovu. Kwa habari ya uwakili, uwajibikaji wa kifedha kuna mistari 2084. Na kama haitoshi, katika mifano aliyotoa Bwana Yesu, mifano mingi inazungumzia habari ya fedha na uwajibikaji kifedha, ikihusishwa na ufalme wa mbinguni. Sasa watu wameigawa katika makundi mbalimbali, the parables of Jesus. Kuna mifano ambayo ilikuwa mifupi mfupi, mingine mifano mirefu, Wengine wanasema labda mifano 12, wengine watakwambia labda 36, wengine watakwambia 38 au 40, inategemea namna walivyoandika. Sasa mtu mmoja alijaribu kugroup akaona ya kwamba katika mifano au parables 38 ambazo Yesu alitoa, 16 zinahusiana na fedha na uchumi. Ukitaka kuelewa kwa haraka, kuna mifano kama ya talanta. Huwezi kuikwepesha na mambo ya kiuchumi, japo naweza kueleza kitu cha kiroho. Lakini kuna habari ya kadhi, dhalimu. Kuna habari ya mwana mpotevu, anazungumza habari ya kutapanya mali. Kuna habari ya ufalme wa Mungu, mifano ya ufalme wa Mungu. Anasema ni kama shamba ambalo lilikuwa na lulu, lina kitu cha thamani, mtu akauza vyote alafu akaenda akalinunua. Kwa hiyo unaona inaeleza habari ya kwenda kuuza ili kupata kitu cha thamani. Sasa ukisoma kwa namna hiyo utashangaa sana. Lakini Yesu alikuwa anajali fedha au mali? Hapana, alikuwa anahusika na mioyo ya watu. Sasa kitu ambacho ni muhimu sana uelewe, mtu wa Mungu, fedha na mali kama hazina. Mathayo 6:12. Mathayo 6:12. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Anazungumza habari ya kuweka hazina mbinguni. Sasa fedha inaweza ikawa hazina, mali inaweza ikawa kitu cha thamani kwa watu, na kwa namna hiyo inaweza kukamata mioyo. Maana anasema hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako ulipo. Sasa inategemea moyo wako umeweka hazina wapi na kwenye nini. Maana anasema hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwa. Sasa kuna watu wengi ambapo hela zao zilipo ndipo na moyo wao ulipo. Mahali ambapo mali zao zipo ndipo na mioyo yao ipo. Sasa kuna kitu nataka tujifunze. Mimi sio kwamba nasema usio makini na ulichonacho. Ila kuna kitu cha kiroho ambacho nataka ujifunze. Inakupa tu picha ya utangulizi. Haleluya. Moyo wako unaeleza namna ambavyo una mahusiano na fedha na mali. Tukitaka kujua tabia yako, tunakupa pesa nyingi, alafu tutaona kila kilichoko moyoni. Mtu akipata fedha, kila kilichoko moyoni kitaonekana. Kwa namna unavyotumia fedha inaeleza tabia yako ya moyo ilivyo. Kwa ukitaka mabadiliko kifedha, lazima ubadilike kwanza katika moyo. Sasa ni muhimu sana anaposema hazina yako ilipo na moyo wako utakuwa hapo. Ni kweli tunahitaji fedha kwa ajili ya kuhubiri Injili. Peleka Injili, na tumeambia tutoe bure, lakini lazima kuna gharama. Sasa tunawekaje haya mambo katika moyo? Tunawekaje haya mambo katika moyo? Hata tuone mkono wa Mungu ukituwezesha. Mali na fedha zina nafasi gani kwenye moyo wako? Ni kila kitu au la? Lakini tunaelewa kwamba tuna jambo kubwa muhimu tulilopewa, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa tuangalie fedha na ibada, mali na ibada vina ushirika gani? Nafasi ya pesa na mali katika imani. Yohana 4:24. Yohana 4:24, Mungu ni roho, Nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Imetupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mambo yote tunayoyafanya yanapaswa kuwa sehemu ya ibada. Kazi yetu ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ukisoma Warumi 14:23b, Warumi 14:23b anasema, na kila tendo lisilo katika imani ni dhambi. Maana yake kama unafanya mambo bila imani ni dhambi. Mambo yote yanapaswa kufanyika kwa imani. Biblia inasema katika Luka 17 mstari wa 6 mpaka wa 10. Nataka tutaangalia hii taratibu hapa. Luka 17:6 hadi 10. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mlima huu ng'oka upandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo na wewe utakula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumeyafanya tu yaliyotupasa kufanya. Wanafunzi walimwambia Bwana awaongezee imani. Akamwambia, mmekuwa na imani kama chembe ya haradali, mngeweza kuambia mlima ung'oka ukatii. Lakini anasema ya kwamba ni nani kati yenu ambaye ana mtumwa au mfanyakazi ambaye amemtuma shambani, amemtuma kufanya kazi, lakini pia anapaswa kumwandalia chakula, ambaye akirudi kutoka kazini hata mwambia niandalie chakula? Yeye ametoka kazini kuhangaika huko kwa ajili yake, alafu akifika anamkuta bosi ametulia, anamwambia niandalie chakula. Alafu akimwandalia ale kwanza yeye bosi, alafu ndipo na yule mfanyakazi ndio atapata nafasi ya kula. Alafu anasema akimaliza kufanya atamwambia asante, au asante yake iko kwenye mshahara wake. Au asante yake iko kwenye malipo anayomlipa, atamwambia asante. Kwa anasema na nyinyi mkisha kuyafanya yote, semeni sisi tu watumwa tusio na faida. Maana yake nini? Tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna upande wa rohoni, lakini kuna upande wa kweli. Kweli ni neno la Mungu. Sasa hapo wengine wanasema kweli labda ni akili, mambo ya ufahamu wa akilini. Lakini tunajua kweli neno la Mungu, kweli ni Kristo. Mambo yote yanaanza kwa imani. Lakini anasema mngekuwa na imani kama chembe ya haradali. Maana yake ni chembe ndogo ya mmea unaitwa haradali. Kwa hiyo anataka tuione imani kama mbegu. Imani kama mbegu. Na kumbuka lengo letu ni kujiunganisha na msaada wa Mungu katika mambo ya kiuchumi. Na Biblia inatuonyesha wazi haya mambo lazima yafanyike kwa imani. Na Biblia inataja imani kama mbegu. Sasa mbegu ili itoe mazao kuna kanuni, lazima ipandwe. Hata Isaka Biblia inasema akapanda mbegu katika nchi ile, alafu ndipo akavuna akawa mtu mkuu. Alipanda mbegu kwa imani. Sasa imani ikiwa kama mbegu, maana yake inaweza ikakua, lakini ziko kanuni za kuifanya ikue.
Na kwa maana hiyo, ukitaka kuwa na imani ambayo inavuta msaada kutoka mbinguni, ambayo inaweza ikadownload neema kutoka mbinguni, lazima ukumbuke namna ya kuijenga katika huo mwelekeo. Yaani ni kama nyumba yako matofali ambayo yanahitaji kujengwa. Sasa lazima ufike mahali uone ile nafasi yako ya utumishi. Anasema tu watumishi tusio na faida, tumeyafanya yatupasayo. Maana yake anahitaji utii, anahitaji discipline. Ametoka kuzungumza habari ya imani kama mbegu, alafu analeta huu mfano. Unaweza ukafikiri hauna ushirika na mambo ya imani. Alafu anasema kama mna imani kama punje ya haradali, mngewaambia mlima, alafu ni nani kwenu ambaye anamtumwa? Unaona ni kama ni vitu havina mahusiano, lakini kumbe vina mahusiano. Alikuwa anasisitiza habari ya imani kwamba imani inahitaji uwajibikaji katika kuijenga, inahitaji utii katika kuijenga. Hata kuna watu wanayo imani, wana imani Yesu anaweza akawafanikisha, Yesu anaweza akawasaidia kwenye madeni, kwenye mambo mbalimbali. Wana imani ya supernatural multiplication, uzidisho wa kimungu. Wana imani katika kupanda na kuvuna, wana imani katika zaka, lakini wanaharibu kwenye kanuni za kifedha za kibibilia. Sasa lazima utakutana na matatizo, kwa sababu ziko kanuni za kuzingatia ili kwamba hiyo imani yako katika kupanda na kuvuna, hiyo imani yako katika uzidisho wa kimungu iweze kufanya kazi. Ina mahali pa kushikilia, lazima iwe na msingi, lazima iwe na msingi. Kwa hiyo kweli lazima isimame, neno lazima lisimame, maarifa ya kimungu lazima yasimame. Hata katika maisha ya kawaida ziko kanuni zinazotawala dunia. Nimekwambia ziko kanuni za aina tatu. Kuna kanuni za umbali, kuna kanuni za vitu mata, na kuna kanuni za muda. Hiyo ndio sayansi na teknolojia kwa ufupi. Sayansi yote na teknolojia imejengwa katika kanuni tatu: kanuni za umbali, kanuni za muda na kanuni za vitu. Sasa huwezi kwenda nje ya hizo kanuni bila imani. Huwezi kwenda kama unataka msaada nje ya hizo kanuni. Unaweza ukazibadilisha kwa imani. Walifanya hivyo kina Joshua, walisimamisha jua, wakapita juu ya maji ya mto Jordan. Nawezekana kwa imani. Lakini pia unapaswa kutumia akili ili kuweza kuishi, kwa sababu umezikuta utaziacha. Sasa usipozitii utapata matatizo. Sasa mtu ukiamua kujitupa chini, si utaumia tu, kwa sababu kanuni lazima kwa uzito wako ushuke kwa kasi sawa sawa na kilo zako, alafu kule chini itakuwaje? Ziko kanuni, ziko kanuni. Sasa ili tuwe salama, hata tukiendesha gari kuna alama za barabarani, ziko tahadhari unapewa. Sasa ni wajibu wako uzitii au usizitii, lakini usipozitii unaweza ukapata shida. Kwa sababu ni kanuni za maisha haya. Ili ufanikiwe lazima zipo. Hata katika mambo ya fedha na uchumi wako wataalamu, kuna kanuni za kidunia ambazo wengine wamezifuata wakawa matajiri, hawamjui Yesu, wanajua kanuni za dunia za kifedha. Lakini shida yangu ni kwamba hawajafanikiwa bado, pamoja na kuwa na fedha na mali nyingi. Wanajua namna ya kuzitunza, kama yule tajiri mpumbavu ambaye sema nimepata mazao mengi, sasa naongeza na ghala, nafsi yangu utulie kwa miaka mingi. Mungu atusaidie sana. Sasa vivyo hivyo, ukitaka upande huu wa Yesu, ziko kanuni zake ambazo sio wengi wanapenda kujifunza.
Wewe unaomba hela kwa Yesu, alafu hutaki kujifunza Yesu anasema nini juu ya hela. Hii ni kukosa adabu. Hii ni kukosa adabu. Sasa unataka utafanikiwa kwa neno lipi sasa? Na wengine wameharibu, hawakujifunza vizuri, au wengine wakatumia sasa huo mwanya kuwadanganya watu, watu wakaingia kwenye matatizo kiasi kwamba watu hata hawataki tena kusikia. Sema, siku hizi watu wachungaji wanafundisha tu mambo ya fedha, wanafundisha mambo ya utajirisho. Wanataka tukufundishe umaskini. Si upo na ufahamu. Na wengine wakavurugikiwa kabisa, wasijue wanatakiwa kupeleka injili, wawe na hela na mali kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo wanafikiri utakatifu ni umaskini. Wewe usitake kuwa kama Lazaro. Mungu hakupendezwa na umaskini wa Lazaro. Kwa nini? Ndio maana alimwadhibu tajiri. Sasa kwa nini tajiri ahukumiwe kama maisha ya Lazaro yalimpendeza Mungu? Alipendezwa na moyo wa Lazaro, ila hakupendezwa na maisha ya Lazaro. Ndio maana alimwadhibu tajiri. Otherwise hakuna logic ya kumwadhibu tajiri kama alikuwa anatekeleza mapenzi ya Mungu. Lakini si unajua aliyetangulia kufa ni Lazaro ambaye alikuwa na hela. Alianza kuondoka Lazaro. Sasa una hela kwenda hospitali unafanyaje? Si unaondoka. Wenzako wanaenda wanatibiwa, wanaendelea kidogo. Labda hujawahi kuanza mstari kwa namna hiyo, kuna mambo mengi humo ndani. Kwa imani inahitaji uwajibikaji. Yohana 4:23 hadi 24. Yohana 4:23 hadi 24 tuwekee. Anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho, lakini tunapaswa kumwabudu Mungu katika kweli. Sasa kuna kitu cha roho, imani, ahadi, lakini kuna kitu cha uwajibikaji wa kiimani. Naomba utuweke mchoro. Kuna mchoro hapo mistari, nimeweka table fulani, swala la imani alafu na kweli au uwajibikaji. Si kama inasomeka hapo. Kwa habari ya imani, Biblia inasema katika Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo lazima usikie ule usikivu unaokuja kwa neno la Kristo, ujengeke uhakika kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili unahitaji utii. Luka 17:5 na ule mstari wa 10. Luka 17:5 anasema, mitume akamwambia Bwana, tuongezee imani. Ndipo Yesu akawaambia habari ya mkiwa na imani kama punje ya haradali. Na ule mstari wa 10 akasema, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Kwa hiyo kuna kuwajibika, lakini kuna ahadi. Ahadi inasemaje? Wakorinto wa pili 8:9. Ahadi inasemaje? Wakorinto wa pili 8:9. Maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri Kwa umaskini wake. Kwamba ahadi inasema tumeijua neema ipi? Kwamba Yesu alifanyika maskini pale msalabani ili sisi katika umaskini wake tupate mafanikio. Kwa kuwa Yesu alifanyika maskini, sisi tunahitaji mafanikio. Na akaomba Yohana, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Nilikwambia kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani hakuishi maisha ya kimaskini. Unaweza ukasema ya kimaskini kwa maana aliacha utukufu mbinguni alafu akaja duniani. Kwa kitendo cha kutembea pamoja na sisi unaweza ukaita maisha ya kimaskini kwa sababu ameacha utukufu mbinguni. Lakini katika hali ya kawaida hakuishi maisha ya kimaskini kama watu wanavyofikiri. Kwa sababu kwanza alipozaliwa tu wakaleta manemane na nini? Tafuta ilikuwa shilingi ngapi wakati huo? Kwa ghafla Mariamu hakupata shida kwa sababu kuna manemane, kuna uvumba. Akaajiri na watu wa TRA. Wavuvi waliokuwa wanatumia meli kubwa za wakati huo, kina Petro, wakaacha vyote wakamfuata. Wewe umewahi kuona kuna mahali Yesu alikosa chakula au alikosa nguo? Kwanza walipigia kura nguo zake. Wewe mtu maskini unapigia kura nguo zake. Ila pale msalabani alifanyika maskini kwa ajili yetu. Walimsulubisha uchi wa mnyama, hakuwa na chochote. Alikuwa maskini msalabani kwa ajili yetu. Alifanyika maskini ili katika umaskini wake sisi tufanikiwe. Maana matatizo yaliyotokea duniani kwa wanadamu kwenye mambo ya kutafuta utoshelevu yalianzia Edeni. Baada ya anguko mwanadamu alistruggle. Kabla ya hapo alitakiwa kufanya kazi, lakini hakula kwa jasho. Hakukuwa na kutafuta kupungukiwa, hakukuwa na kupungukiwa. Imeanza baada ya dhambi, utukufu ulipopungua ndio shida zimeanza. Na nimekuambia hata leo migogoro mingi ya ndoa ni swala la fedha. Wamepishana matumizi ya fedha, hata wanataka na taraka, wanataka wagawane na mali, wanataka na hata ndugu wamegombana kwa sababu tu wazazi wameondoka, wameacha mali, zimewagombanisha. Kwa asilimia kubwa ya migogoro duniani inahusiana na fedha na mali, kuanzia mtu binafsi mpaka kwenye kimataifa. Na hata vita nyingi zinazotokea duniani leo ni kwa sababu ya kiuchumi. Yaani watu wanaanzisha kabisa na vita, askari wanakufa. Kisa ni nini? Umesha kuona mahali kuna vita ambako hakuna mali? Kama vita haziishi alafu hamna kitu. Kwa hiyo ni shida ambayo inaanzia kwa mtu mpaka kwa mataifa. Kisa nini? Fedha na mali. Sasa leo Bwana anataka tukomboe huko. Haleluya. Yes, ufalme wa Mungu utusaidie. Lakini ahadi inasemaje? Wakorintho wa pili 9:8. Tumesoma 8:9, sasa geuza 9:8. Wakorintho wa pili 9:8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwamba Mungu anaweza akatupa riziki za kila namna, zipo, lakini kwamba anasema hizo riziki anazotupa tuzidi sana katika kila tendo jema. Hiyo ni ahadi na ikathibitishwa katika Isaka. Ndio maana tunajifunza ile Mwanzo 26:12. Kwa Isaka ilikuwaje? Mwanzo 26:13 hadi 14. Endelea kuweka ile tebo yetu pale. Mwanzo 26:13 hadi 14. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo Na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamhusudu. Kwa hiyo unaona ahadi ilitimia kwa Isaka, lakini upande wa kweli ukoje? Mwanzo 26:12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Kwa hiyo unaona ahadi ya kufanikiwa ilifanikishwa kwa Isaka, lakini upande mwingine Isaka aliwajibika, alipanda mbegu mahali ambapo hakuna tumaini, kwa sababu amepata maelekezo ya Bwana. Alikubali kukataa kwenda Misri ambapo yawezekana kulikuwa na mafanikio kwa sababu ya kimazingira na namna ya hali ya hewa na maji na kila kitu. Akaamua kumtii Bwana na Bwana akamsaidia. Maana yake alikana kutegemea akili zake, akamtegemea Mungu anayesema naye. Sasa na wewe leo, nchi ile kwako ni ipi ambayo unatakiwa upande, alafu uvune, alafu Bwana akuzidishe? Kwa kuna kitu cha kufanya cha kiimani. Shetani anajaribu kila siku akutenganishe na mali. Chukua vyote niachie Yesu. Wakati Musa alisema hata kwato tunaondoka nazo za wanyama, kwa sababu hatujui kule mbele Mungu atatuambia tutumie kwa kitu gani, labda zinahitajika kwa ibada. Alafu unaambia chukua vyote ya kuachie Yesu. Sasa Yesu atakaa wapi kama vyote? Hata hubirije sasa, atakutumiaje kuhubiri injili? Huna chochote. Kila kitu kinatakiwa kumtukuza Yesu. Haleluya. Kabisa. Ukijua namna ya kuweka haya mambo vizuri, utakuwa na amani, mtu wa Mungu, kwenye kazi zako na mafanikio yako. Lakini usipojua, hata ukiwa na hela huwezi kuwa na amani. Kwa lazima kwanza fikra zako zibadilike, ujue kwamba Yesu anataka akufanikishe. Shida anakufanikishaje na mafanikio yake yakoje? Hiyo tu ndio kitu cha kujiuliza, kwa sababu yako ya dunia hiyo lazima ukubali. Sasa usipokubali inakuwa matatizo. Yaani hata ukipata hela kama una mawazo ya kimaskini huwezi kufanikiwa. Hizo fedha zitapotea. Wako watu vijana wamechimba madini, wamepata hela nyingi sana. Baada ya siku mbili tatu hana hata chochote. Kwa sababu hata vile alivyonunua hela zikaisha, akauza vyote. Naambia kijana alikuwa na bilioni 3 lakini hana hata chumba. Kwa swala sio kuwa na hela, swala ni fikra. Akiwa na fikra ya kufanikiwa, hela zitakuja zenyewe. Lakini kama fikra hazipo, hata ukipewa hela. Sasa shida ni kwamba mtu anafikiri akipata hela ndio atafanikiwa. Nimekwambia kuna watu wana hela hawajafanikiwa. Na watu tunafundisha divine wealth and world riches. Sasa kuna vitu ambavyo natamani tujifunze. Kuna matofali ambayo unatakiwa kuyajenga katika mambo ya fedha na mali kwa imani, ili uweze kuona msaada wa Yesu. Usiwe na stress za maisha katika changamoto za dunia hii. Ndicho kitu ambacho natamani tujifunze. Haleluya. Jambo la kwanza, tagusa kidogo alafu tutaendelea siku nyingine. Nimekwambia naweka utangulizi. Kutambua na kushinda roho ya tamaa ya mali. Kutambua na kushinda roho ya tamaa ya mali. To discern and to defeat the spirit of mammon. Jambo la kwanza, ukitaka kuona baraka kama za Isaka, lazima utambue na ushinde roho ya mali, tamaa ya mali. Kuna nguvu iliyoko nyuma ya mali na fedha. Mathayo 6:24. Andika, kuna nguvu iliyoko nyuma ya fedha na mali yoyote.
Hilo neno nyuma ni muhimu sana. Hilo neno nyuma ni muhimu sana. Limewaangusha wengi. Kuna nguvu iliyoko nyuma ya fedha na mali. Na kama unataka kujua hiyo nguvu sio ya mwilini, ni ya rohoni. Narudia tena. Hiyo nguvu sio ya mwilini, ni ya rohoni. Mathayo 6:24. Mathayo 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwenye Kiingereza, King James Version, it reads Matthew 6 chapter verse 24. No man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. Ye cannot serve God and mammon. Ye cannot serve God and mammon. Kwamba hamwezi kutumikia mabwana wawili. Utamdharau huyu, utamheshimu mwingine. Alafu anasema hamwezi kutumikia Mungu na mali. Maana yake usijaribu. Yesu ameisha sema huwezi. Amini neno la Yesu ni kweli. Yaani usijaribu, kwa sababu ameisha sema Bwana wa mabwana kwamba huwezi kutumikia Mungu pamoja na mali. Sasa unatumikia Mungu au unatumikia mali? Okay. Anaposema hamwezi kutumikia Mungu na mali, ili neno mammon kwenye Biblia za Kiingereza kwengine wameandika, wametafsiri wakasema money, na wengine wanasema hamwezi kutumikia Mungu pamoja na pesa au mali, vyovyote atakavyokuwa. Lakini ukiangalia swala la utumishi kwenye Biblia linahusiana na ulimwengu wa roho, maana Mungu ni roho, nao maabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa swala la kutumika linahusiana na miungu. Sasa anasemaje Yesu hamwezi kutumikia Mungu na mali? Je, mali ni miungu? Na akasema hata Yoshua 24:15. Yoshua 24:15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaomtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumika ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa kati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo unaona, ukisoma maandiko, swala la utumishi linahusiana na Mungu au miungu au ulimwengu wa vitu vya rohoni. Kwa hiyo anaposema hamwezi kutumikia Mungu na mali, nataka uone hilo neno mali ni zaidi ya mali zinazoonekana katika macho ya damu na nyama. Otherwise ulinganifu hautakuwepo, kwa sababu tunayemtumikia ni Mungu na mali ni vitu vinavyoonekana, fedha ni vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo ulinganifu hapo ukoje? Ukitaka ulinganifu, maana yake lazima uangalie ndani. Sasa Yoshua anasema chagueni leo kama mnataka kumtumikia Jehova au miungu mlioitumikia ng'ambo ya mto. Ng'ambo ya mto ni wapi? Ni kule Jordan. Maana walipita kwanza Jordan ndio wakaingia nchi ya ahadi. Na unajua Musa akafa kule Hebron, Jordan. Kwa hiyo kule walikutana na miungu wakaitumikia. Sasa Yesu anasema hamwezi kutumikia Mungu na mali. Tatizo ni kwamba Wakristo wengi hawajui kama wanatumikia mali au la, kufuatana na maandiko. Yaani ukisema tu tutafakari taratibu, hivi kutumikia mali maana yake ni nini? Kwa sababu kama hujui maana yake, basi utajuaje kama unatumikia au hutumikii? Sasa lazima tujifunze taratibu, maana amesema hapo tuchague kimoja. Utumishi wetu ni kwa Mungu au kwa mali? Tutajifunza taratibu, utaelewa. Haleluya. Kwanza kabisa, kwa haraka, kama anasema hatuwezi kutumikia Mungu na mali na Yesu ni Mungu, basi hiyo mali tafsiri yake lazima iwe chochote kilicho kinyume na Yesu.
Kwa mantiki ya kawaida, kwa mantiki ya kawaida kwamba tafsiri ya hilo neno mali, hilo mammon, lazima iwe ni kitu antichrist. Sasa gari inaweza ikawa antichrist, nyumba inaweza ikawa antichrist. Amba nyumba inawezaje kuwa kinyume na Yesu? Inawezaje shilingi ukiwa na akaunti nzuri ikawa kinyume na Yesu? Lakini Yesu anasema hamwezi kutumikia Mungu na mali. Na wengine sasa wakashindwa kuelewa. Unajua imeleta shida sana. Wengine sasa wakasema kama hatuwezi kutumikia Mungu na mali, Mungu usinipe mali, nisije nikaukosa wokovu. Ana basi pewe mali kwa sababu anaogopa asije akaitumikia. Kwa hiyo amechagua kuwa maskini ili waende mbinguni, wakati Yesu alishakuwa maskini kwa ajili yetu. Kabisa. Kuna watu ambao wanaamini ulokole ni kuwa maskini. Na shida ni nini? Nikiwa na hela tajiri, nasema kuingia mbinguni ni kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Nasema sasa nikianza kung'ang'ana sana huku, maana yake naanza kutafuta kwenda jehanamu. Kwa hiyo nisalimishe roho yangu niishi maisha ya kimaskini. Sasa nao wamevurugikiwa kwa sababu wameshindwa kupata tafsiri sahihi. Alafu ukiwatafakari ndio wenye matatizo makubwa ya kiroho. Ukiwaambia lete sadaka tukahubiri injili, wanaanza kuleta tafsiri za rohoni. Sisi tutaomba. Lakini ndio wanaolalamika. Ndio wanaolalamika. Ndio wenye manunguniko. Sasa watu wenye manunguniko wataenda mbinguni? Wewe unafikiri ni rahisi mtu mwenye manunguniko kwenda mbinguni? Hata kwenye Biblia, kwani aliyekuwa ananungunika ni nani? Si unakuta yule mama alikuwa nitakie mpaka akamsumbua sana yule kadhi. Inawezekana pia alikuwa ananungunika. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu wana shida nyingi za kiroho kutokana na hali zao za kiuchumi. Kwanza wameumizwa, wamedhulumiwa, wamefanyaje? Kwa hiyo ndani yao wana visasi, wana vitu vingi ambavyo ni kinyume na Yesu. Alafu wanajifariji. Hapana, nilikufundisha kwamba umaskini sio mapenzi ya Mungu, magonjwa sio mapenzi ya Mungu. Na ndio maana ukimsaidia maskini Mungu anakubariki. Kwa nini akubariki kama unafanya ni mapenzi ya Mungu aishi anavyoishi? Kama anakubariki ukimsaidia muhitaji, maana yake sio mapenzi ya Mungu awe na uhitaji. Ila sasa na wewe uwe na adabu. Usije ukafikiri kwamba okay, kwa hiyo umependezwa awe muhitaji ili umsaidie ubarikiwe. Kwa hiyo unachotaka ni kubarikiwa, sio huyo mtu awe na nafuu. Umemfanya kuwa bidhaa ya kukufanikisha. Kwa lazima uende kwa unyenyekevu. Ni mpendwa mwenzako katika Bwana. Hata ukimsaidia umsaidie kwa unyenyekevu, kwa sababu wote mmekombolewa kwa damu ya Yesu na wote mna safari moja ya kwenda mbinguni. Ni kweli Mungu atakubariki, lakini usimtazame kama bidhaa ya kubarikiwa. Hii kitu tunajifunza taratibu, namna ya kujenga hivi misingi tunajifunza taratibu. Tunajifunza taratibu. Ukielewa nakwambia utakuwa msaada kwa watu kwa unyenyekevu mkubwa. Mungu atusaidie sana. Sasa jambo ambalo unatakiwa kujua, niseme machache tuingie kwenye maombi. Vita yetu, Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu sio vya mwilini, ni vya rohoni. Silaha zetu sio za mwilini, ni za rohoni, zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome na kila fikra zinazojiinua kinyume na Kristo. Kwa hiyo hii safari ya kumwabudu Mungu na sio mali inadai kuvunja kila fikra na kila elimu inayojiinua kinyume na Kristo. Kwa ziko ngome za kushughulikia ili tufanikiwe katika Kristo. Haleluya. Sasa kuna mambo ya kufahamu katika kupambana na roho ya mali. Jambo la kwanza, kuna nguvu mbili zinazokinzana katika ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Kuna ulimwengu wa haki na ulimwengu wa dhuluma. Kuna ulimwengu wa uzima na ulimwengu wa mauti. Kuna ulimwengu wa upendo na ulimwengu wa chuki. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa upendo, kuna ulimwengu wa chuki. Na hizi nguvu na hizi falme zinajidhihirisha kwa namna ambavyo tunahusiana na fedha na mali. Narudia tena, manifestation, udhihirisho wa hizi nguvu unaonekana kutokana na ushirika wetu na mali na fedha. Nataka tuende taratibu kwamba kuna nguvu mbili katika ulimwengu wa roho, na hizi nguvu kuna namna zinapitia kwenye fedha na mali kujidhihirisha hapa duniani. Ndio maana anasema hamwezi kutumikia Mungu na mali. Maana yake nikakwambia nyuma ya fedha na mali kuna nguvu ya rohoni. Sasa inategemea hiyo nguvu ni ya namna gani, ndio itaeleza matumizi ya hiyo mali. Kwa hiyo matumizi ya mali yanategemea nguvu ya rohoni nyuma ya hiyo mali, na hiyo nguvu inakaa kwenye moyo, sio kwenye vile vitu. Nataka niende taratibu nielewe kwamba hiyo nguvu haiko kwenye vitu vinavyoonekana, iko kwenye moyo, ambayo ndio inaeleza unatumiaje mali na fedha. Wewe ukitaka kujua imekaa wapi, imekaa kwenye moyo. Jambo la pili, mali au fedha kama fedha haina chochote, ni uumbaji wa Mungu tu. Pesa haina nguvu yoyote, ila Yesu ndio mwenye nguvu zote. Na ulimwengu wa giza, ulimwengu wa nuru unategemea hizo mali. Mali ni kama connector ya hizo nguvu. Haleluya. Mpaka umeelewa kwamba mali kimsingi katika ulimwengu wa roho haina chochote ila Yesu, na kuna ufalme wa giza pia, utakuwa huru kwa sababu ya pointi ya tatu inayosema hali ya moyo wako inauvuta ufalme wa Mungu au ufalme wa giza katika uhusiano wako na mali na fedha. Andika, hali ya moyo wako inavuta ufalme wa Mungu au ufalme wa giza katika ushirika wako na mali na fedha. Tabia zilizoko moyoni ndizo zinazoamua matumizi ya fedha na mali. Yaani kama wewe ni mwasherati, una tamaa mbaya, ukipata fedha utaitumia kwenye uasherati. Makahaba watapata tenda. Kama una chuki, utatumia fedha kumuumiza unayemchukia.
Kama ni mtu wa anasa, utatumia fedha kwenye anasa. Unajua katika ulimwengu kunashangaza sana. Yaani vile vitu ametufundishaga shule ya msingi, vitu vya lazima, chakula, kulala, mavazi. Vile vitu vya lazima havina hela kama visivyo vya lazima. Dhahabu ina thamani kubwa. Watu wananunua mikufu ya thamani, hela nyingi. Kuna mtu anashindwa kununua unga wa kula. Sasa yule anayenunua mkufu, sisemi kwamba ni vibaya, lakini kinachomsukuma ni nini? Si macho. Sasa mtu ambaye hana uono anasema ni kipofu, ukimpa mkufu wa dhahabu unamsaidia nini? Yeye atasema bora umpe chakula. Hakutakuwa na hela nyingi sana ambazo hizo fedha ungenunulia chakula mpaka unakufa, hata ukiwa na miaka mingapi haziishi. Sasa tabia zako zinaonekana kwenye matumizi yako ya fedha na mali. Kwa ukitaka kuwa na matumizi yanayompendeza Mungu, ukitaka kuona amani na ushindi katika Kristo, kuna kitu cha moyoni lazima kibadilike kabisa. Kuna kitu cha moyoni, kwa sababu hakuna namna. Kinachokusukuma kutumia fedha unavyotumia ni moyo, fikra zako. Hata kinachokufanya ukose amani, ujisikie vibaya kwa sababu hauna hela, sio mahitaji ulio nayo, ni moyo, fikra zake. Ngoja twende kidogo nielewe. Hapa kuna kitu nimetamani sana uelewe. Sikiliza, uwe tayari kufanya chochote ili kumtii Bwana Yesu Kristo. Sio tayari kufanya chochote ili kupata fedha, hata kama ukimkosea Yesu. Yaani iko hivi, Bwana Yesu Kristo akiwa Bwana wako, fedha itakutumikia katika kumtumikia Bwana wako Yesu. Fedha zitatumika kama mtumishi, kama mtumwa wa kukusaidia kumtumikia Yesu. Fedha ikiwa Bwana, nilikwambia jana, Yesu atakuwa mtumwa wa kukupa fedha ili umtumikie Bwana mali. Kama pesa ikiwa Bwana wako, ndipo utatumikia pesa na utakuwa nje ya shauri la Mungu, kwa kuwa utakuwa unaabudu sanamu. Okay. Wana wa Israeli na watu wengine wanaoabudu miungu huwa wanatengeneza sanamu. Sasa sanamu wameitengeneza wenyewe, wanajua izungumzi, wanajua haiwezi kujitingisha, lakini wanaabudu. Wanaipelekea na pombe haiwezi kunywa, wanaweka na hela haiwezi kutumia. Sasa kwa kawaida utaona kama hawa watu akili zao vipi? Yaani ukijaribu tu kuanalyze kidogo. Na wanaheshimu kweli kweli. Sasa sanamu sio tu ile kitu anachoabudu kinachoonekana, kuna nguvu ya rohoni nyuma yake. Sasa ndio hivyo anasema hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa nini? Kwa sababu ile mali inakuwa kama kile kinyago. Umenielewa? Kwao vile vinyago ndio kila kitu. Hata huku Dar es Salaam kuna wale wenzetu wenyeji unakuta wana kijumba chao kidogo hapo, halali mtu kadogo. Sasa ndivyo ilivyo hata fedha na mali, kwamba inaweza ikawa kinyago, ikawa kila kitu kwenye maisha yako, ikawa tegemeo lako. Kwa hiyo ukipata hela unakuwa na amani, lakini unadanganyika, una matatizo makubwa. Na mwingine anafikiri nikipata fedha ndipo nitakuwa salama, nitafanikiwa. Lakini ukweli ni kwamba hata ukipata fedha na mali nyingi huwezi kufanikiwa. Mafanikio yako ndani ya Yesu. Sasa kama unaona mali ndiyo kila kitu, alafu unaenda kwa Yesu unamshawishi kwa zaka na sadaka, akupe hela umtumikie huyo hela kama Bwana. Yaani Yesu anakuwa mdogo, anayetakiwa kutukuzwa ni fedha.
Kwa hiyo hata ukienda kwa Yesu ni kwamba ili akupe fedha, kwa sababu fedha ni ya maana kuliko Yesu. Alafu unafundisha na maombi ya kudai. Kama umetoa zaka wewe unadai. Unadai haki yako. Huna hata unyenyekevu tena. Kama Petro aliyemkwida Yesu anasema utakufa. Akamkemea. Kwa nini? Hana tena Yesu. Shetani amemwingizia wazo ana kitu cha adui. Kwa unakuta watu wa namna hiyo hata hawana tena nidhamu mbele za Mungu, hawana unyenyekevu. Sasa sisemi kwamba kudai imani, kudai haki mbele za Mungu ni vibaya, lakini unaenda kwa unyenyekevu au unaendaje? Namfanya Yesu kuwa mfanyabiashara. Sasa hapa ndipo walipoanguka wengi. Wameweka tegemeo kwenye mali badala kwa Yesu. Wameweka tegemeo kwenye fedha badala kwa Yesu. Toka hapo mpendwa, utaangamia. Kwa nini? Kwa sababu duniani kuna vita ya mali na fedha, na hiyo vita sio ya mwilini, ni ya rohoni. Ni ya rohoni. Wewe ukumbuke hata Yesu anapojaribiwa anasema nitakupa fahari ya dunia yote, kwa sababu naweza nikampa nimtakaye. Alafu shetani anasemaje? Ukiniabudu nitakupa. Sasa kuabudu sio lazima mpaka uwe na kinyago. Maana yake kitendo cha kuona fedha na mali ndio kila kitu, kwamba usalama wako huko katika fedha na mali tayari umeabudu, na ulichoabudu sio Yesu. Umeelewa mtu wa Mungu? Sasa kwa sababu ya kufanya hivyo kunakuwa na matatizo makubwa yanayoambatana na huo mtazamo. Kwa nini? Kwa sababu hata watu kama Mungu, kama Yesu amekosa thamani, hata watu watakosa thamani. Utakuwa tayari kuua, kuharibu chochote ili mradi upate unachotaka. Kwa hiyo uko tayari kutenda dhambi yoyote ili uweze kufanikisha mambo yako ya kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo fedha na mali imekuwa na thamani kuliko watu walioumbwa na Mungu. Sasa uone ujinga ambao unaingia ndani ya mtu, kwamba hata watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hawana thamani kama fedha. Kwa nini? Kwa sababu fedha imekuwa kila kitu, na ukiikosa unakuwa hoi hospitalini na unakuwa na mashaka wakati wowote, kwa sababu mazingira ya dunia unaweza ukaibiwa wakati wowote. Hali inaweza ikabadilika, unaweza ukawa sawa, unasema mimi okay, benki wataniibia, nitatunza nyumbani, inatokea tsunami na nyumba yako na kila kitu. Unaamka asubuhi umeshakuwa maskini, au anakuzushia mambo, anachukua kila kitu, halafu unakosa amani. Lakini ukiwa na Yesu utakuwa na amani. Yaani kuna maisha ya mtu wa Mungu, uwe na hela hauna hela una amani. Uwe na mahitaji hauna una amani, kwa sababu unaye Yesu anayeweza kukupa neema ya kila kitu, akakupa riziki kila siku. Kwa hiyo una hilo tumaini, unalala usingizi, sio kwa sababu shida mahitaji hayapo, yapo, lakini una amani, unayatatua kwa amani, sio kwa stress, kwa sababu wewe usalama wako ni Yesu. Kwa hiyo hata Yesu akikupa chochote, sikiliza mpendwa, hata Yesu akikufanya kuwa bilionea, hata Yesu akikupa kuwa rais wa Afrika, sikiliza mtu wa Mungu, usalama wako usiwe huko, uwe kwa Yesu. Kwamba usifikiri maisha yako yako sawa kwa sababu una mali, maisha yako yawe sawa kwa sababu una Yesu. Sasa mali na fedha hazina maana, zina maana lakini zina mipaka yake. Ndio msisitizo wa somo. Simekwambia tunahitaji kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hazina maana. Na hata katika dunia watu wanapima nguvu ya watu kufuatana na hela, kwamba kama hela yenu ikiwa stable, anasema uchumi wenu ni stable. Lakini nimekwambia kwamba haina kitu kama fedha kiroho, haina chochote, ila kuna nguvu nyuma yake. Sasa huo uchumi unaweza ukawa mzuri, lakini unasukumwa na nini? Unasukumwa na nini? Kwa sababu unaweza kuwa na uchumi mzuri, lakini kuna watu wanalia, wengine wanacheka. Mungu atusaidie sana. Amesema katika maandiko, waraka wa kwanza wa Timotheo 6:9-10. Waraka wa kwanza wa Timotheo 6:9-10.
Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzu na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Anasema shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Haisemi shina moja la mabaya yote ni fedha. Biblia haisemi kwamba shina la mabaya yote ni fedha au mali. Shina la mabaya yote ni kupenda fedha au mali. Okay, naomba hapa tujifunze kidogo. Kuna vitu vichache vya kuangalia kwenye mistari kwamba shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Biblia haisemi kwamba shina moja la mabaya yote ni mali na fedha. Lakini Biblia haisemi kwamba tuchukie fedha na mali, kwa sababu huo mstari hautuonyeshi kwamba tunapaswa kuchukia fedha na mali, kwa sababu wengine wameutafsiri vibaya kwamba kama shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha, haina maana usalama kutoka kwenye mabaya yote ni kuchukia fedha. Hiyo itakuwa tafsiri yako. Hiyo itakuwa tafsiri yako. Ukisoma kisomi sio lazima iwe maana yake. Haleluya! Sasa Yesu anamaanisha nini? Kupenda fedha ni kufanya fedha kuwa tegemeo lako, na huu ndio mtego wa maanguko na tamaa zisizo na maana. Kupenda fedha kuwa tegemeo lako kunadhihirisha tabia mbaya za moyoni ambazo tutajifunza. Usidanganyike, ukiwa na fedha kila kitu kitakuwa sawa. Jua kwamba ukiwa na Yesu kila kitu kitakuwa sawa. Biblia haikwambii uchukie fedha au uchukie mafanikio, uchukie utajiri. Aha, haupasi kuwa hivyo, lakini zina nafasi yake, na nafasi yake. Upendo wetu ni kwa Yesu. Fedha na mali ni watumishi wanaotutumikia. Yaani iko hivi, ukimpenda Yesu kuliko mali na fedha, mali na fedha zitakutumikia. Usipompenda Yesu utategemea akili, na akili itakupeleka kwenye fedha na mali, na utatumikia fedha na mali badala ya kutumikia Yesu. Yaani utakuwa mtumwa wa utajiri ulio nao. Yaani hii semina ina mpango wa kuwakomboa matajiri wanaotumikishwa na fedha. Bana, imetosha kuwa na watumwa wa mali. Hapo kuna ukombozi. Mnisikilize vizuri, hapo kuna ukombozi. Yatosha kuwa mtumwa. Yaani wewe mwenyewe umetafuta hela kwa shida, alafu zinakunyima usingizi, unaogopa watakuibia. Hey! Sio mapenzi ya Mungu. Unapaswa kuwa na amani. Tatizo umezifanya kila kitu. Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Hatuko tayari kutenda dhambi kwa sababu ya mali au fedha. Yaani hatuko tayari kutenda dhambi kwa sababu ya mali na fedha, kwa kuwa Yesu ni kila kitu. Lakini leo tuna watu wengi ambao wako tayari kutenda dhambi, wako tayari hata kuuza nchi kwa sababu ya fedha, kwamba wanaambia bwana, huu mradi ukipita tutakupa pasenti. Hiyo pasenti hata akistaafu na mjukuu wake naye akafanya miaka yote akastaafu, hawapati hiyo hela, serikali haiwezi kuwalipa. Kwa hiyo anasema bora nichukue kwa gharama ya Watanzania wote kupata hasara. Maana yake pesa kwake. Sasa hayo huwezi ukafanya mpaka fedha imekuwa kila kitu. Lakini ukimpenda Yesu hautatingishwa na chochote. Yaani hata ukiwa na hela nyingi wamekuwekea bilioni 1 hapo ndani utalala usingizi. Lakini kama ndio kila kitu utakesha. Utakesha. Hutakuwa na utulivu. Alafu unajua unasemaje kwa wale waliokudhulumu au waliokucheleweshea kukulipa madeni yako?
Kama sio fulani, kama fulani angenipa hela yangu nisingekuwa na hii shida. Kwa hiyo ukipita kuna shida alafu hela yako iko mahali, unasema kama sio fulani hii shida yote nisingeipata. Kwa hiyo kinachotokea unamchukia yule mtu kwa sababu yeye ndio amesababisha matatizo ulio nayo. Angekupa hela yako leo ungesolve hili tatizo. Acha huo ujinga, sema Yesu anaweza kukusaidia. Useme kama angeliweza akakupa na ukawa na shida. Maana yake tegemeo lako umeweka kwenye ile fedha ambayo ni ya kwako, iko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo shetani anakuchanganya umchukie mtu, alafu uone yeye ndio chanzo. Kwa hiyo hatima yako iko mikononi mwa watu badala kwa Yesu. Badala kumwangalia Yesu akusaidie usonge mbele, wewe unabakia tu unakumbuka huko nyuma ulivyompa hela. Sasa uone kwamba huo ni utumwa mwingine. Ukiambiwa samehe huwezi, kwa sababu ukiwasamehe watu makosa yao. Ya kwangu msaada kuwasamehe waliokudhulumu hela. Hapa unajua ukizungumza msamaha watu wanaweza kusema tunaelewa mchungaji, huyu alinitukana nimemsamehe, huyu alinifanyia amekosea heshima nimemsamehe. Lakini yule ambaye alimkopa hajamlipa, akiambiwa samehe, hey. Sasa leo nasema usipowasamehe watu makosa yao. Usipowasamehe watu makosa yao, na Baba yako wa mbinguni hatakusamehe. Sasa wewe hujasamehe makosa yao yapi? Walikudhulumu hawajakulipa. Yesu atusaidie. Tunatoka. Unatakiwa kuchagua kufanikishwa na Yesu au kufanikishwa na fedha. Chagua moja. Unataka kufanikishwa na Yesu au unataka kufanikishwa na mali? Chagua moja. Na mpaka umefanya uchaguzi ndipo utaona msaada. Maana anasema huwezi kutumikia Mungu na mali. Sasa changamoto ya leo ni kufanya uchaguzi kwamba Yesu ni kila kitu kwangu, fedha sio kila kitu kwangu. Uzima wako hauko katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Yesu alisema uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kwa hiyo usidanganyike, uko salama kwa sababu una fedha. Uko salama kwa sababu una Yesu. Sasa huo ukweli lazima uweke kama tofali ikusaidie kuwa na kanuni za kibibilia, kwa sababu kanuni za kiimani juu ya fedha na mali zinajengwa kwenye huo msingi. Lazima Yesu awe Bwana, alafu ndipo kanuni zifuate zinazokufanya namna ya kuhusiana na mali na fedha. Hakuna namna unaweza ukawa sawa na Yesu kwa ushirika wako na fedha na mali kama Yesu sio Bwana, mali ndio na fedha ndio Bwana. Kwa lazima huo msingi wa kwanza tuweke. Sasa tutaenda kujifunza, ukichagua fedha iwe kila kitu, vitu gani vinatokea kwenye maisha yako. Na hiyo tutaendelea nayo kesho. Hallelujah. Naona muda wetu umeenda. Hizi dakika chache, saa 2 kamili tumemaliza somo letu. Kwa wakati huu ninatamani tuombe. Tutaomba toba kwa tabia zozote zilizo kinyume na Mungu, tamaa mbaya, anasema zisizo na maana. Ziko tamaa za maana kama za kutaka kumjua Mungu, za kutaka kuwawezesha watu wengine, za kutaka kuwa na ushuhuda, lakini kuna tamaa mbaya. Kuvunja roho mbaya zozote zinazokufarakanisha na Mungu kupitia fedha na mali. Tutavunja roho zozote za giza zinazokufarakanisha na Mungu kupitia mali na fedha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neno lako la uzima. Sante kwa namna ambavyo umesema nasi leo. Acha neno lako lisikurudie bure, likafanikiwe katika yale ambayo umelituma. Tunakushukuru Mungu, sikia maombi yetu ambayo tunakuletea sasa. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Karibu kesho, semina itaendelea. Tutaendelea na hicho kipengele cha kwanza. Tumeanza tu kidogo, kuna mambo mengi ya kujifunza.
Karibu kwa ajili ya sadaka. Wazee wa kanisa mtatusaidia. Baada ya sadaka tutakuwa na maombi. Saa 2 tuwe tumemaliza.